Wale wasiomwamini Yesu Kristo hawataelewa kurudi kwa Yesu, ila wanamwamini Yesu Kristo wataelewa tukio hili litakavyokuwa na watakuwa tayari hata atakapokuja. Mwamini Yesu Kristo, haleluya. Ukimwamini utaelewa ishara na ahadi zake. Ukiamini, ukimwamini utaielewa hata sauti yake itakaposikika. Ukimwamini hautadanganywa na baba mwingine, maana unamjua. Haleluya! Ukiwa na uzoefu sana wa kukaa na Yesu utaelewa maisha yake na utatamani akija uonane naye, na hata akija hautadanganywa. Atakujaje? Cha kwanza, kila jicho litamwona. Litakuwa ni tukio la hadharani mubashara. Jambo lingine wapendwa, Yesu atakuja na utukufu mkubwa. Lakini pia kwenye Mathayo 24 fungu la 30 imeelezwa Yesu atakuja na malaika wengi. Tukio la kufurahisha, unamuona Yesu Kristo, unaona malaika, itakuwa ni furaha. Haleluya! Lakini kutakuwa na sauti kubwa, sauti kubwa itasikika, na hii sauti itasikiwa mpaka na wale walioko makabu. Lakini pia kutakuwa na tukio la wafu wanaomwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Maana yake nini? Ni mfano wa mbegu, mfano wa mbegu. Mkulima anapoenda kupanda anaweka mbegu yake kwenye ardhi, halafu anaifukia. Kwa hiyo anasubiri wakati wa mbegu kufanyaje? Kuota. Wakati mbegu iko chini ni kama vile tumaini la mbegu limefanyaje? Ila imani ya mkulima ipo kwamba kuna wakati mbegu itafanyaje? Ndivyo hivyo, kaburi ni mfano wa usingizi. Wanaomwamini Kristo ni kama mbegu inayofukiwa, lakini mkulima analo tumaini ya kwamba hii mbegu itaota, maana ni nzima, na ukifika wakati ile mbegu inachipuka. Maana yake ni kwamba tukimwamini Kristo, Kristo akiwa ni haki yetu, hata tukiwa chini tumelala, liko tumaini, wakati utafika wa kuchipuka. Haleluya, tutatoka.